Tumefanya maandalizi haya kwa awamu na kwa muda mrefu. Mara ya kwanza nilitoa mipira 88 kwa kila kijiji mpira ili wafanye mazoezi mwaka jana, zoezi hili halikufanikiwa. Lakini mwaka huu pia nimepeleka mipira 88 kwa kila kijiji. Kwa hao viongozi waliopo hapa na timu ambazo zimekuwa kuwa kwenye kata, kwa maana kupata timu 27, nina imani kwa kila kijiji wamecheza kwa kushindana ili kuunda timu ya kata. Nataka nirudie, sitarajii kwamba mashindano yaanze na tumemwita Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa heshima ya tuzindulie. Baada ya uzinduzi inaonekana kwamba timu ya kata ni kijiji kimoja, mtakuwa mmenikwaza sana Mheshimiwa diwani. Washiriki wote, baada ya leo michezo hii kuzinduliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Said Mtanda, siku ya fainali atakayebahatika kuwa mshindi ataondoka na kitita cha fedha keshi shilingi milioni 3. Mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili ataondoka na kitita cha shilingi milioni 2. Mshindi wa tatu ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Lakini hatutaishia hapo. Atakayebahatika kuwa mchezaji bora ataondoka na shilingi 500,000 keshi. Atakayekuwa na nidhamu, na hilo zoezi nimeomba, nimeona kwenye michezo hapo, niseme watu watafa. Michezo inayofuata sitaki mwingiliano. Hii habari kila fulani anasema sitaki hiyo. Mimi nataka utaratibu. Mkiandaa mchezo weka kanuni. Kwa sababu usiweka kanuni ukaweka kubahatisha, watu watapigana. Tunataka atakayeshinda kila mtu aone kama kweli huyu ameshinda. Kwa hiyo hakuna kufanya mistake. Kwa hiyo tumie professional kwenye mipango. Hao viongozi wengine wote wa kisiasa wengine wana mipaka yao. Kisha kwenye mchezo mbaki ni wenyewe. Na mtu anayosaidia muwe mmemqualify nyinyi wenyewe kwamba huyu, ili mkiwa lawama mseme kwamba mkusita. Kwa mchezaji mwenye nidhamu ataondoka na shilingi 500,000. Referee bora katika michezo ya overall ataondoka na shilingi 500,000. Kipa bora ataondoka na shilingi 500,000. Mfungaji bora ataondoka na shilingi 500,000. Yaani hapa ni milioni 500,000. Hapo vipi? Pigia makofi kidogo tafadhali. Sasa mahitaji tumejipanga, mimi na waheshimiwa madiwani na wadau wengine na viongozi wa chama kuwezesha kwamba timu inapotoka kwenda kucheza, mambo kutuambia tumechelewa kwa sababu kuna panja, kuna mvua imenyesha, hiyo habari nitakusikia. Mechi ikipangwa kwa muda sahihi ichezwe. Tunataka mtu apigwe mchana kweupe bila lawama. Kwa hiyo haitakuwa tatizo. Habari ya kwamba na njaa kidogo maji ya kunywa haitakuwa shida. Hapa nazungumza mwenyewe, hata mkuu wa mkoa sijaomba mchango. Na hiyo rafiki yangu hawezi kulipa mkono. Atatunga mkono, atasema hapa kidogo. Si rafiki yangu bwana, unajua rafiki yangu anajidai, sio? Kasi mtu wangu kweli mtu wangu kweli najua hivi. Mambo yataenda sasa. Na pia nifanikiwe sasa hawezi kuniangusha. Wakati wanafanya mambo ya biashara sisi hapa tutakuwa na Tarime Vijijini FC. Kwa hiyo sisi tunakuja huku kupambana. Lakini tuanzie nyumbani kwanza, tuje na timu. Lakini vile vile watu watatu tumeweka jukumu la kushauri na kuratibu vizuri ili kuzingatia kanuni za michezo na kupunguza lawama, kwa sababu tunajuana hapa. Unaweza kushangaa mnaenda kucheza mahali mtu anashindwa, anasema sana, unajua yule referee alikuwa ni Mwelege, waliocheza ni Mwanyabasi kawapendelea. Wewe kweli wewe unajua ni Mnyamongo, mwingine ni Mkila, hataki pesa. Kwa hiyo maana mambo yaende kitaalamu ili kupunguza maneno na tujifunze kufanya mambo kwa kanuni, kwa utaratibu kama ambavyo tunajifunza kwa viongozi wetu, hasa katibu wa chama wilaya ametueleza hivi. Kwa hiyo kamati ya uratibu itakuwa inaboreshwa siku hadi siku. Sasa tumekubaliana kwamba leo tutapeana vifaa vya michezo hapa.
Ni wajibu wa serikali kutoa ulinzi kwenye shughuli mbalimbali ambazo wananchi wanashiriki. Kazi ya jeshi la polisi ni ulinzi wa watu na mali zao. Sasa watu wote wameshakuja hapa Nyamwaga, tuimarishe ulinzi. Shirikianeni na vyombo vingine, mgambo na nini, kuhakikisha kwamba ratiba ile mnaifuatilia ili ulinzi uwe wa kutosha. Na watu wengine watakuja hapa wamepangwa kuharibu mechi, Ili ionekane ligi ya mbunge haifai. Sasa watu wa namna hiyo shughulikeni nao. Tunataka ulinzi uimarike, michezo ifanyike kwa amani. Fainali yule mwenye uwezo basi milioni 3 tuje kumkabidhi hapa. Na mimi Mheshimiwa Waitara, Dasi amekupa ng'ombe na mimi nitakuchangia shilingi milioni 1 ili iweze kusaidia. Na wadau wengine pia tutasema msaidieni mbunge, kwa sababu bajeti uliyohitaji hapa peke yake ni zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana, na ungeweza kutumia fedha hiyo kujenga nyumba yako ukapangisha, lakini umeiona uiwekeze kwa ajili ya manufaa ya vijana wa jimbo lako. Mheshimiwa mbunge, nakupongeza sana. Jamani, Tarime oye! Rais Samia oye! CCM oye! Baada ya maelezo hayo, ninawashukuruni sana sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kwa ajili ya uzinduzi. Tuzikague timu na tuzindue rasmi mashindano haya.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.